Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtazamaji wa Kishki TV, leo tunaingia katika kipindi chetu cha 41 tukiwa tunaelezea yale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa akiwasimulia masahaba, na masahaba nao walipata kuwasimulia yale waliosimuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yale ambayo masahaba wameyasimulia ina maana wameyatoa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo tunamwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam namna anavyoeleza uzito wa siku hiyo ya Kiyama. Alikuwa anawasimulia masahaba uzito wa siku ya Kiyama itakuwa namna gani, na mimi nakusimulia wewe. Anayesimulia hadithi hii ni sahaba anayeitwa Miqdad. Huyu Miqdad ni sahaba ambaye sisi Waislamu tunatakiwa tumjue huyu sahaba ni nani. Anaitwa Miqdad. Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu. Sahaba huyu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kisa hiki, yeye sahaba huyu alikuwepo pale. Anaitwa Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu. Miqdad anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah anasema hivi. Na maana Mtume aliwahadithia, nimesikia Mtume wa Allah anasema hivi: tudna shamsu yawma alqiyamati min alkhalqi hatta takuna kamiqdari milin. Qala Sulaim ibn Amir arrawi an al-Miqdad, fawallahi ma adri ma yani bilmili, amasafata al-ardi am al-mil alladhi tuktahalu bihi al-ainu fayakunu an-nasu ala qadri a'malihim fi al-araqi faminhum man yakunu ila ka'bayhi wa minhum man yakunu ila rukbatayhi wa minhum man yakunu ila hiqwayhi wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama. Qala rawi al-hadith wa ashara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biyadihi ila fihi. Rawahu Muslim fi sahihihi fi kitab sifatu al-janna wa na'imuha babu sifati yawm al-qiyama. Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu, bwana mkubwa huyu ambaye ni sahaba anaitwa Miqdad ibn al-Aswad. Ni nani huyu? Anaitwa Miqdad ibn al-Aswad ibn Amru ibn Thalaba al-Bahrani bilha al-Bahrani al-Kindi Abu Ma'bad as-Sahabi, fahuwa al-Miqdad ibn Amru. Wa innama qala an-Nawawi rahimahullah al-Miqdad ibn al-Aswad li'annahu kana fi hijri al-Aswad ibn Abd Yaghuth az-Zuhri fatabannahu ilayhi, wa min as-sabiqina ila al-Islam hajara ila al-Habashati thumma hajara ila al-Madina wa hadara ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'ira al-mashahid. Tuwfiya sana 34 au 43 wa ruwiya lahu 42 hadithan radiyallahu anhu. Huyu sahaba anaitwa Miqdad mtoto wa Aswad, na Aswad ni mtoto wa Amru, na Amru ni mtoto wa Thalaba, kutoka katika kabila la Al-Bahrani, lakini katika tumbo la Al-Kindi. Kunia yake ni Abu Ma'bad. Huyu ameitwa Yaghuth kwa sababu alikuwa chini ya Miqdad ibn al-Aswad, alikuwa chini ya Hijr, alikuwa chini ya usimamizi wa Al-Aswad ibn Abd Yaghuth az-Zuhri, Akawa amemfanya kama mwanaye, kwa hiyo akajulikana kwa jina hilo. Huyu sahaba huyu amekufa mwaka wa 43 akiwa na hadithi 42 radhiyallahu anhu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasimulia hadithi hii. Sikiliza hadithi hii mtazamaji wa Kishki TV. Mtume anasema tudna shamsu yauma alqiyama, litasogezwa jua siku ya Kiyama. Tudna shamsu yauma alqiyama, litavutwa karibu siku ya Kiyama, litavutwa karibu jua siku ya Kiyama. Hatta yani min alkhalq, litakuwa karibu na wanadamu. Hatta takuna minhum kamiqdari milin, mpaka lile jua litakuwa karibu na vichwa vya wanadamu kama umbali wa maili moja. Walarabu walmil inda alarab miqdaru maddi albasar min alard, na neno mil kwa matumizi ya maana ya Kiarabu ni mtu kutazama mpaka pale upeo wake unapoishia, kama kutakuwa hakuna ukuta wa kitu chochote, yani pale panapoishia upeo wake wa macho, Waarabu ndio wanasema ni mil. Sasa jua litasogezwa, litakuwa karibu na sisi wanadamu siku ya Kiyama. Siku hiyo Sulaim ibn Amir ar-Rawi an al-Miqdad, huyu Sulaim ambaye ndiye alisimulia, aliyekuwa anaipokea hadithi hii kutoka kwa Miqdad, akasema naye alipokuwa anasimulia wengine akasema, fa wallahi, na apa, ma adri, sina uhakika, ma yani bil mili, alimaanisha nini mtume kusema mili? Amasafata al-ard, ni yale masafa ya ardhini, amil mila alladhi tuktahalu bihi al-ain, ama mtume alikusudia kwamba jua litakuwa karibu sawasawa na kile kijiti ambacho mwanamke hutumia kujiwekea wanja. Sasa sijui, je, ni kile kijiti ukubwa wake kwamba jua litakuwa karibu sana, ama jua litakuwa kiasi cha maili moja? Sasa mtume anasema, anawasimulia masahaba wanamsikiliza hivi. Mtume anasema fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil araq, wanadamu watapangwa siku ya Kiyama, watawekwa kulingana na matendo yao, jasho litakavyokuwa linawatoka. Yani jasho litawatoka wanadamu siku hiyo kulingana na matendo yao, jasho litakuwa linatoka. Leo tunaambiwa kwamba jua hivi sasa hapa tulipo, jua lipo umbali wa kilomita milioni 99, ndivyo wanavyotuambia. Lakini walilmu inda Allah, anayejua umbali kutoka ardhini kwenda katika jua, umbali kwamba wa uhakika kabisa 100 kwa 100 kwamba ni ngapi, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa hawa wanataaluma wamebahatisha tu, lakini ukweli anayejua umbali wa kutoka jua, kutoka ardhini mpaka kwenda katika jua, anayejua umbali wake wa uhakika au umbali wake wa mwezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile anayejua idadi ya nyota zilizopo mbinguni ni Allah. Anayejua idadi ya mawe yaliyopo duniani ni Allah. Anayejua idadi ya samaki waliomo baharini na mitoni na maziwani na katika madimbwi ni Allah. Anayejua idadi ya nywele za mwanadamu kichwani ni Allah. Allah ndiye anayejua idadi ya nywele, ndiye anayejua. Sasa hapa akasema fayakunu nnasu ala qadri a'malihim, wanadamu watagawanya siku ya Kiyama kulingana na matendo yao. Fil araq, jasho litakavyokuwa linatoka. Faminhum man yakunu ila ka'baihi, wapo ambao jasho litawatoka mpaka kufika katika kaabu zao, ile sehemu ya chini ya socks. Kuna vijisoksi ambavyo hivi sasa vinavaliwa na vijana na kina mama hivi sasa, naona ndio fashion. Yani mtu anavaa sandals anavaa na vijisocks, anavaa sandals anavaa na vijisocks. Sasa watu jasho litatutoka mpaka kwenye vile vifundo vya chini pale. Kuna watu jasho litatutoka tutafikia pale. Mtume akasema wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, wapo ambao kwa sababu jua litakuwa linawaka sana na limesogezwa karibu, jasho litawatoka mpaka litafika kwenye magoti. Subhanallah, kama vile mtu umeingia ndani ya bahari mwanzoni mwanzoni, ama umeingia mtoni. Mtume akasema wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, wapo ambao jasho litawafika mpaka kufika kiunoni, jasho linamfika mpaka kiunoni. Subhanallah, Allah atupe salama.
Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, wapo ambao jasho litawafunika kabisa, yani atakuwa haonekani, atakuwa kama vile mtu kadidimizwa na jasho. Sasa katika hii hadithi huyu anasema wa ashara Rasulullah biyadihi, Mtume alionyesha kwa mkono wake, ila fihi, kwamba kuna wengine jasho litawafika mpaka hapa, yani kuanzia chini amezama ndani ya jasho limemfunika kama maji mpaka hapa. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii ipo katika Sahih Muslim, kitabu Sifatul Janna wa Naimuha, babu sifati yaum alqiyama, hadithi ya 2864. Hapa tunapata fundisho kwamba siku ya kiyama ni nzito sana. Siku ya kiyama itakuwa ni nzito sana. Nani atakayeiweza siku hii? Angalia jua linalowaka hivi sasa kwa sisi ambao tunaishi Dar es Salaam au miji ya pwani. Sijajua kwa ndugu zangu Mombasa pale, au ndugu zangu Tanga, ama ndugu zangu Kilwa huko au Mafia huko, jua linawaka namna gani? Jua linawaka sana, yani linawaka kama jua hivi sasa linawaka namna hii. Na huko tuliko, huko liliko, kama wanavyotuambia hawa na wataalamu kwamba liko kwenye umbali wa kilomita milioni 99. Je, siku hiyo linatolewa huko tuna Mtume anasema litasogezwa, ina maana litavutwa mpaka liletwe karibu na utosi wa mwanadamu. Na siku hiyo tunafufuliwa, tutakuwa hatuna viatu. Sasa katika hali ya namna hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akayazungumza maneno haya mbele ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Mtume anasema, Mama Aisha anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah anasema, yuhsharu nnasu, watafufuliwa watu. Yuhsharu nnasu, watafufuliwa watu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hufatun, yani hufatan, watakuwa hawana viatu. Watu wote tunafufuliwa kutoka makaburini, tutakuwa hatuna viatu. Tena uratan, watu wote watakuwa uchi, uchi, uchi. Kwanza jua limeteremshwa, jua lipo karibu. Pili, jasho linakutoka. Tatu, unafufuliwa kutoka kaburini, huna viatu, huna viatu, na ardhi yenyewe imekuwa na moto sana. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ard, siku ambayo itakabadilishwa ardhi hii, sio ardhi hii, ardhi itaondolewa, italetwa ardhi nyingine. Kwa hiyo watu watafufuliwa hawana viatu, tena uratan, wakiwa uchi, ghurlan, ghurlan, wakiwa hawajafanyiwa khitani. Watu wote tunafufuliwa siku ya Kiyama. Qultu, Mama Aisha aliposikia namna hiyo kwamba watu watafufuliwa uchi, hawana viatu, wengine watakuwa bado kama wanaonyesha kama hawajakhitaniwa. Anasema Mama Aisha, anasema nikamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, arrijalu wan-nisau jamia, hivi wanamume na wanawake watafufuliwa pamoja? Wanamume wapo uchi na wanawake uchi, tutakuwa namna hiyo? Yandhur ba'dhum ila ba'd, watu watakuwa wanatazamana wao kwa wao. Qala, Mtume akamwambia Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, al-amru ashaddun min an yuhimmahum dhalika, mambo yatakuwa mazito kuto kushughulika na kwamba, yani mtu hatashughulika kwamba kwa nini sina viatu, nilikuwa nikivaa viatu, mbona sina nguo na yani kule kufufuliwa kule katika ile hali wanasema kutawasumbua sana. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, al-amru ahammu min an yanzura ba'dhum ila ba'd, yani mambo yatakuwa ni mazito kuliko watu kutazamana wao kwa wao. Sasa hapa ndugu zangu, unafufuliwa kwanza, unaulizwa ujana wako, unaulizwa umri wako, unaulizwa matendo yako, unaulizwa kila kitu. Hapa sasa nini unachoulizwa? Maanake ni kwamba hapa unafufuliwa siku ya Kiyama, huna chochote ambacho ulichokuwa nacho. Unafufuliwa wakati wewe upo katika hali mbaya sana. Sasa hapa wanachuoni wanasema bayanu lihaulai yaum alqiyama, hapa wanabainishiwa watu siku ya Kiyama, anna alinsana la yushghiluhu shay'un an hisabihi wa a'mali kama akhbara ta'ala, kwamba siku ya Kiyama hatoshughulishwa na kitu chochote zaidi ya matendo yake. Allah anasema katika Quran, Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Katika Surat Abasa aya 34 aya 37 Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mwanadamu atamkimbia ndugu yake. Mwanadamu atamkimbia ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake. Wa sahibatihi wa banihi, baba atawakimbia wake zake ama mkewe, na watoto atamkimbia mama na mtoto. Likulli mri'in minhum, kila mmoja kati yao siku ya Kiyama, sha'nun yaumaidhin sha'nun yughni, atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha. Hiyo ni siku ya Kiyama. Sasa mimi na wewe tutakuwa na hali gani? Hiyo ni siku ambayo ni nzito sana. Tunaifanyaje hii siku? Ni matendo mema. Sasa angalia, huna lolote ambalo umemfanyia mwenzio, huna dhulma umemfanyia mwenzio, hujamtukana mtu, hujamfitinisha mtu, hujamfanya mtu akawa amegombana na wenzake. Wana ndugu hawaelewani hivi sasa, ndugu anaomba suluhu kwa wenzake, wanaambia sisi hatukusamehe mpaka duniani, yani dunia na akhera tusamehe. Wengine wanakuambia bwana, bwana, kama kule uko Kigoma, anakuambia bwana, mimi nikusamehe, labda nywele ziote hapa. Sasa nywele zitaota hapa, maana yake ni kwamba huyu hajakusamehe. Huyu mwingine anasema bwana, mimi na ndugu zangu hatuelewani kabisa, na waomba radhi tusameheane. Wanasema bwana, sisi hatukusamehe mpaka duniani. Ndugu zangu, ndugu zangu, sasa ukiona wamekwambia hatukusamehe, ukiendelea kuwafuatilia dhambi itakuwa kubwa. Acha. Wewe ambao unataka kufanya nao suluhu lakini wao hawataki ama wanajenga uadui, huna dhambi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaona juhudi zako. Hiyo ni siku ya Kiyama, siku nzito sana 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 sana. Tunaifanyaje? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ni jambo ambalo mimi na wewe tulizingatie, la sivyo tutajikuta siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu na sio Waislamu, mtakaoniangalia, hii siku ni siku nzito sana. Unafufuliwa, una matendo mema kweli umeyafanya mambo mema, lakini unafufuliwa siku ya Kiyama, utanyang'anywa matendo yako yote. Tutakwenda tutaiona hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasimulia kisa cha mtu ambaye atakayefufuliwa siku ya Kiyama amefilisika, yani amefilisika kabisa. Anakuja pale na watu wanamuona amefilisika, lakini swala zipo, hija, swala za sunna, zaka, Ramadhani, sadaka, alifanya yote, lakini anafufuliwa siku ya Kiyama amefilisika. Mwanadamu lazima afahamu kwamba kuna mambo ambayo hatoyaepuka na wala hatoyakimbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema lan yazala almu'min fi fushati min dinihi ma lam yusib daman haraman. Rawahu al-Bukhari fi sahihi fi kitab awail kitab diyat. Mtume anasema lan yazala almu'minu fi fushati min dinihi, wa kalimat fusha saa wa raja rahmatullah. Yani lan yazala almu'min, hato acha mu'min, fi fushati min dinihi, kuwa katika kuitekeleza dini yake, yani anakuwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anakuwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma lam yusib daman haraman, kwa muda ambao hajafanya damu yani hajamwaga damu. Maana yake ni kwamba Muislamu anahesabika kwamba dini yake ni sahihi na yuko salama kwa muda ambao hajaua. Na maana ukiua, acha kuua, ukala mali ya mtu ya yatima, umedhulumu mali za watu, Ina maana hapa si Muislamu na Muislamu. Wewe useme tu kwamba haya yanawahusu Waislamu, mimi hayanihusu kwa sababu wewe una dini yako. Siku ya Kiyama ndio utakwenda kudefine uliyedai kwamba una dini yako na Muislamu ana dini yake, wote tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya Kiyama kutakuwa hakuna jeuri, na siku ya Kiyama itakuwa ni hali ni nzito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda katika Qur'ani, Allah anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa juluduhum, siku ambayo wanadamu watatolewa ushahidi, ndimi zao zitasema na ngozi hii itasema siku ya Kiyama. Matendo yote tulikuwa tunayafanya, ngozi inasema ya Rabbi, huyu Rusaganya alifanya jambo fulani, ngozi itasema hii. Alafu ulimi wangu unasema si mimi tu na wewe, sio wewe tu na mwingine, na sio mwingine tu na yule mwingine, sio na yule mwingine, hata yule ambaye unayemuona labda hapa duniani alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa mtu mashuhuri, alikuwa na mtu na cheo, alikuwa sijui na nini. Siku ya Kiyama ngozi itasema, ngozi itasema. Wakulaumiwa hapo ni nani? Ni mimi na wewe kwa matendo ambayo tunakuwa tunayafanya, kwa sababu ngozi itatoa ushahidi kwa yale ambayo tuliyokuwa tukiyafanya hapa duniani siku ya Kiyama. Ni ndio maana katika Suratu Zalzala Allah anasema yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku ya Kiyama ardhi itatoa habari. Siku ya Kiyama ardhi itatoa habari. Kwa nini? Bi anna rabbaka awhalaha, kwa sababu Mola wako atakuwa ameilazimisha ile iweze kusema. Ardhi itasema siku ya Kiyama, itasema siku ya Kiyama. Ngozi itasema siku ya Kiyama, mikono itasema siku ya Kiyama, miguu itasema siku ya Kiyama, ardhi itasema. Unapoiona hii ardhi ilivyo, tunacheza, tumeweka viwanja vya mpira, tunatema mate, makohozi, tunatupa uchafu, tunajenga majumba yetu, tunajenga barabara, miundo mbinu, sijui tunafanya nini juu ya ardhi. Lakini ardhi siku ya Kiyama itasema, ya Rabbi, huyu jamaa huyu jamaa alifanya hivi, huyu jamaa alifanya hivi. Ardhi itasema tena kwa sauti ya kibinadamu yenye kueleweka, wakati wewe upo mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo mimi na wewe tutakuwa na namna gani? Tutakuwa na hali ngumu sana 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 sana. Kulikoni? Tutakwenda kuona hapo tutakapokwenda kwenye kuona kwenye kipindi cha 42. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna mwanadamu anavyofufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa amefilisika kwa sababu ya matendo yake mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana mwanadamu ashughulike na yake, asishughulike na mambo ambayo yasiyomhusu. Siku ya Kiyama ni nzito sana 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 sana. Siku ya Kiyama ni nzito mno mno, hakuna atakayeiweza zaidi ya yule ambaye amefanya matendo mema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atupe wema katika maisha yetu, atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watu ambao Allah atawasamehe hapa duniani na kesho akhera atawasamehe, lakini baada ya sisi wenyewe kuonyesha juhudi za kuleta toba. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.